Vipi? Mohammed Gawaza hapa. So kuna vitu ambavyo tunakuwa tunadili nao hususan jinsi gani ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Nadhani wengi sana wananifahamu kwa jina hilo, wengine nishakutana nao kwa kutumia vyombo mbalimbali vya usafiri na sina haja ya kujielezea sana, lakini eti niseme kitu ambacho kimenileta hapa. Ambacho nafanya ni kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani, kama vile sabuni za maji, sabuni za unga, sabuni za vipande, shampoo, liquid cleaner, tiles cleaner, toilet cleaner, hand washing, disinfectant, sabuni ya kudekia mavyoo, masinki na sugua na kadhalika, whatever. Mafuta ya mgando, mafuta ya nazi, kutengeneza batiki, kutengeneza mishamaa, kutengeneza lotion mbalimbali na kadhalika. Sasa hivyo vitu vyote tunakuwa tunavifanya hivyo, lakini tunafanya kwa staili tofauti tofauti. Siku hizi tumeongeza mpaka kwenye mambo ya mapishi tunafanya. Karanga za mayai watu wanafanya, crisps tunafanya, tambi aina mbalimbali tunafanya, ubuyu tunafanya. Sio kufanya tu katika mapishi, mpaka kuuza tunauza hizo product. Kama kuna kitu inaitwa Gawaza. Na tunafanya hii hapa, ngoja nikuoneshe moja hapa. Ya Gawaza hii tunafanya labeling, tuna design kitu kama hiki hapa. Huwa tunatia karanga zetu, tunakuja tunaenda kuuza. Unaona hii Gate Gawaza Fresh Food ni kama small company ambayo tunakuwa tunadeal nayo hii hapa. Kwa mbele huko nadhani itafanya vizuri zaidi. Kuna nyingine ya ubuyu ile, nadhani ipo pale, sema haina muhimu sana. Kwa hiyo tunakuwa tunadeal nayo vitu tunavyofanya. Hasa hii ni umuhimu unaonekana mkubwa sana katika jamii. So ndio maana vitu kama hivi navichukua mimi naamua kudeal nayo. Kwa hiyo this is my office. Hii ndio ofisi yangu, ni ofisi ndogo kabisa ambayo tunakuwa tunadeal nayo. So unachokiona katika chochote kinachotokea YouTube kile, hapa ndo namalizia ufundi wake hapa, kufanya editing, so nini nini vyote tunafanyia hapa. Kwa vitu vingi sana tunavyofanya. Kwa hiyo ukiona kitu kimetokea hivi nini, sio nini, nipigie namba zangu za simu zinaonekana. Mimi ni mtu tu kijana kawaida, nadhani mwenyewe unaniona, mimi ni kijana kawaida tu, nimehitimu hapo DIT hapo, Dar es Salaam Institute of Technology, nimesoma mambo ya maabara, kwa ndio maana nikaamua ni invest nguvu yangu katika nini maabara, nimejiajiri kupitia hii Gawaza Brain. Hiyo ndio small company ambayo trade name yake inaitwa jina hilo. Kwa baadaye hapo nadhani nitakaje kuwa na kitu kikubwa sana, lakini bila mchango wenu, bila support yenu mimi sitafikia huko. Naomba mnishike mkono kijana wenu, mnisupport katika mambo ambayo nakuwa nayahitaji, hususan katika hizi kazi za ujasiriamali. Nitashukuru sana kwa sababu itanipa umuhimu mkubwa sana kufanya hicho vitu. So ombi langu kubwa zangu, mnisupport, mnishike mkono katika hii anga ya ujasiriamali. Wadogo zangu, ikiwa bado hamna uwezo kama mimi, basi nisaidie, msaidie vile vile kidogo kidogo, kwa sababu elimu ambayo ninayo tuseme katika 100% labda elimu ambayo ninayo kuhusu ujasiriamali kama 30% hivi au 20 nayo nitakuwa nimeshaitoa kupitia mtandao wa kijamii. Kwa hiyo kuna elimu zaidi 75% bado ninayo. Kwa hiyo ndio nataka niitoe, yani watu wote wafaidike. Sasa bila support yenu, bila nguvu kazi yenu, mimi si kitu, sitafanikiwa huko kote huko. Kwa cha msingi tusaidiane. Nitashukuru sana. Big up to wewe. This is my small company. Ofisi ni ofisi ndogo sana hii. Unaona? Shukrani.